Naitwa ndugu Tobias Ezron, ni mkazi wa Nyambiti yapatayo takriban miaka zaidi ya 20. Wakati nahamia Nyambiti, Nyambiti ilikuwa ni kama kisiwa, lakini leo hii Nyambiti imetoboka, njia zinatembea, maji tunakunywa. Kwa kweli naomba nipongeze coordination ya diwani, coordination ya mbunge, serikali ya mtaa. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, na hii kazi tunajua kabisa kwamba kazi huwa haiishi, lakini inapunguzwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa kata, viongozi wa mtaa, muongeze juhudi na bidii ili kusudi mmalize kazi ambayo angalau naona mnaenda vizuri.
Mimi leo naongea kwa niaba ya wazee. Mheshimiwa mbunge, mimi nina kero nne. Kero ya kwanza ni utekelezaji wa barabara wa Buzuruga Kaskazini Nyambiti KKT anzia mwaka jana, sasa hivi tuko kisiwani. Imepangwa mawe na bila mkandarasi hayupo. Tunataka jibu kwamba ile barabara inajengwa na mheshimiwa diwani au mkandarasi, na kwa nini barabara ya milioni 400 mkandarasi asiwepo? La pili, shule ya sekondari ya Buzuruga, hata ile ya COVID hii ya awamu ya pili imejengwa chini ya kiwango bila kulaza tofali. Yeye amesimamisha tofali na mkandarasi alikuwa diwani. Leo tunataka majibu. La tatu ni shule ya sekondari iliyopelekwa kule chini, wananchi wakachanga fedha zao shilingi 10,000 10,000, mwishowe ikasimamishwa, lakini diwani akatudanganya kwenye mikutano na misiba, anavyoongea kwenye misiba maarufu ya misiba, anatuambia hivi pale itakuwa high school, mpaka leo ni school. La tatu, la nne, akapeleka nyumba ya walimu wakati hapo anajua ina migogoro. Je, tuna kiongozi au tuna muongo muongo? Bora kiongozi.
Kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu pamoja na msafara mzima wa Ilemela kwa maendeleo yanayofanyika makubwa. Tuwapigie mikono kwa angalau hata kidogo. La kwangu ni hili hapa, barabara hii ambayo iko mbele yetu, ninavyojua kama Masuka, kila mwaka wako kuna pesa zinazorekebisha mabarabara. Sasa hivi kuna makorongo makubwa. Napenda majibu sahihi kwa ajili ya barabara kurekebisha mpaka senta Nyambiti, pamoja na mengi mnayoyafanya. Mungu awabariki. Ya kwangu ni hilo barabara.
Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshusha pesa hapa bilioni milioni 292 na milioni 301 laki 993 ambazo zimekuja hapa. Sasa hizi pesa zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii tunayozungumza, barabara ya Buzuruga miti mirefu, barabara yenye mita 400 na point, karibu mita 500. Barabara hiyo itakapoanza kujengwa, wanufaika ni sisi, watu watakaofanya kazi pale ni sisi, kwa maana ya wale ambao ni ajira za kawaida ambazo hazihitaji utaalamu. Niwaombe mkandarasi atakapokuja saiti, ni vijana wa eneo hili watahusika katika kusimamia au katika kufanya kazi ile. Na niwaombe pale mnapoona kuna ubadhirifu unafanyika, utakuwa haumuibii yule mkandarasi, bali mnajibia nyinyi wenyewe kwa kupata barabara ambayo itakuwa chini ya viwango. Kwa hiyo niombe mtakaoaminiwa kufanya kazi hiyo muifanye kwa uaminifu, kwa sababu barabara hiyo itajengwa ndani ya miezi 6, lakini pia kampuni inayojenga ni Jasco, kwa maana ya Jasie and Company, na tulikuwa pale, nimemkabidhi mkataba. Lolote linalofanywa ndani ya jimbo la Ilemela, mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, tunapotaka kukabidhi miradi tunakuja mbele ya wananchi, tunawakabidhi wajue ni nini kimeletwa kwao.
Na hatukabidhiani wawili kama marafiki, haiwezekani. Miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko wazi, na ndio maana leo nimekabidhi rasmi kwa maana ya kumpa mkandarasi mkataba na kupokea maoni ya watu walioko pale ili kazi hizi ziweze kwenda vizuri. Nyambiti oye! Nyambiti safi! Kila kitu kinakwenda kwa uwazi. Lakini mbali na hili barabara, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajaishia Nyambiti tu. Kwa Nyambiti peke yake, ukiacha hili barabara, kuna barabara ile ya miti mirefu Buzuruga ambayo ilikuwa inajengwa kwa kiwango cha mawe na ya milioni 364,543,369, na mpaka sasa mkandarasi amelipwa milioni 191,844,786. Kwa hiyo ile barabara pia inajengwa kwa fedha za serikali na sio za wafadhili au za mtu binafsi kama ambavyo mlikuwa mnafikiri. Barabara nyingine ya zege ambayo imejengwa Nyambiti kwa kiwango cha zege imejengwa kwa fedha za halmashauri ya manispaa ya Ilemela na sio vinginevyo. Lakini pia mwaka unaokuja Dr. Samia Suluhu Hassan hajatusahau, kwa maana ya mwaka huu ambao tumeuanza, ambao umeanza Julai 1 utakwenda kuisha Juni 30 mwaka 2025. Huko ndani ya bajeti ya mwaka 2024/25 tunakwenda kujenga daraja eneo la TFDA pale kwa milioni 46. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mkae mkao wa kula, huo mradi pia inakuja katika kata yenu.
Nani kama Mama Angelina?
Aliyeomba mkopo, ameomba mtaji, huyu ni mzuri kwa sababu hajataka kuiba, na kiwango alichoomba sio kikubwa, ameomba 100,000. Sasa 100,000 nayo inashindikana. Diwani umeshindwa kumpa 100,000? Diwani mpe 100,000 basi. Swala la msingi tunachotaka hapa, mtu anapokuwa mkweli lazima pia kusikiliza kero yake. Naomba Monica lete hiyo 100,000 hapo tumpe apate mtaji wake.